Kwa sababu huku Dar alishaanza kukatisha tiketi, lakini Goma limegeukia, wanaenda Zanzibar, maana malalamiko manunguniko yamekuwa mengi. Kama mwenezi, unaambiaje kwanza mashabiki wa Simba, maana walitukana sana mechi ya Stellenbosch na Simba kucheza uwanja wa New Amaan Complex?
Mimi nataka niwape taarifa moja ambayo wanatakiwa kujua mashabiki. Kwanza nawapa pole sana kwa kuishabikia timu yao ya Simba, na nawapa pole kwa sababu badala ya kuanza kuchukua vikombe sasa timu ni kama imebadilisha style, inaanza kuchukua hela zao tu sasa. Maana sasa hivi zinachukuliwa tu hela za washabiki wa Simba. Maana wanalipa viingilio, wananunua tiketi, lakini mechi hawaangalii. Hii mechi ya pili sasa wanaenda ambao wamelipa viingilio kwenye mechi za kuangalia mechi ambazo zinamhusu Simba. Sawa?
Yeah.
Sababu hata mechi ya Yanga mtu anaweza kuambia ile mechi si ilikuwa ya Yanga. Mechi ilikuwa ya Yanga lakini hamna washabiki wa Simba ambao walilipa tiketi siku ile. Si wapo?
Wapo.
Kwa hiyo kama walikuwepo wale washabiki na wamelipa viingilio lakini hawakuona mechi, na mechi hii ya pili wamelipa viingilio. Sasa imagine ndani ya mwezi mmoja na nusu mshabiki anakuwa mshabiki wa Simba na ananunua tiketi kwa shilingi 500,000 labda zile VIP zao. Amenunua tiketi kwenye mechi na Yanga, hajaangalia mpira. Anakuja kuangalia mechi tiketi, ananunua tiketi kwenye mechi hii ambayo ya finali ambayo inapigwa Benjamin. Msemaji mpaka mara ya mwisho anaongea anatangaza mechi ya Benjamin. Wakati Kafu wenye mpira wao na wenye sikukuu yao, maana ile ni sikukuu ya Kafu jue. Kafu ni sikukuu yao, washawaambia mechi wapi Zanzibar. Ila wao wanabisha wanasema mechi ni Amani. Yule mtu ambaye amechukua tiketi ya 500,000 ameibiwa shilingi ngapi? Kapigwa milioni hiyo.
Milioni.
Umeona? Kama upepo tu hela imepotea eleweki. Lakini watu wanakusudia kabisa kufanya vitu ambavyo huu ni utapeli wa wazi wazi. Ile kitu hakipendezi. Jambo ni mamlaka anapokuja kutoa mwongozo, wewe fuata mwongozo. Yaani sometimes inabidi tujue kwamba Kafu kule hakuna kina Steven Mguto. Umeona? Wala hakuna kina Kasongo. Sawa, kule kuna watu ambao wananyoosha maelezo. Watu wakisema hili linakuwa, wakisema hili linakuwa. Umeona si? Kama Kinjekitile Ngwale alivyokuwa anasema maji, watu wanaitikia maji. Ngoma inafanyaje, watu wanasonga mbele. Wewe kama unasema maji hapo usemeunga, utaondoka. Yakisema maji, sema maji, nenda. Kwa hiyo Kafu akisema maji anabaki kuwa maji, songe mbele. Walishasema finali inachezwa Amaan Stadium, wao walikuwa jukumu lao kwa kufanya promo, kuangalia. Maana kipindi kile mpaka natoka ile tangazo walishasema kabisa kwamba mpaka sasa hatujafanya zile sold out hatujazipata. Ila wakawa wanawapush washabiki wao. Nunueni tiketi kwa wingi, tunataka sold out. Umeelewa? Sold out ya wapi? Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa kuna mechi gani? Umeelewa? Benjamin Mkapa mechi hakuna, mechi kwa Amani. Kwa hiyo sasa sold out ambao walikuwa wanapiga makelele kama kweli ilikuwa imetiki. Haiwezi ile sold out ya ujanja ujanja. Kwamba tuletea sold out ili kuwataka kuwashawishi CAF waone kwamba uwanja umefanyaje?
Umejaa.
Umejaa. Kwa hiyo tukisema tunagairisha mechi itakuwa ipendezi, mechi tusipeleke turudishe kule. Labda ile ilikuwa ili labda ili kama ilikuwa kama kampeni. Lakini kama ni kweli wametoa pesa watu za hela zao na sold out zimetokea, Simba waangalie namna ambayo kufanya kuweza kuwa please washabiki wao. La sivyo ule ni utapeli wa waziwazi. Wamewaibia hela washabiki wao.
Kwa hiyo mwenezi, unataka kusema kwamba umefanyika utapeli wakati wakijua kabisa game inaenda kuchezwa Zanzibar.
Yaani pale ni kama mtu ambaye ameuziwa kiwanja baharini. Umeelewa sio?
Yeah.
Kwa kuna ndio vile watu wameuziwa kiwanja baharini. Maana umeshatoa hela. Au bwana, kesho asubuhi unakuja kiwanja changu nikajenge nipeleke tofali unakuta maji. Umeelewa sio? Sasa ule ndio unakuwa utoto. Sasa mashabiki yao na saa nyingine na kwa kama vile vichwa navyo vinakuwa kama vifuniko tu vya shingo. Baada ya kwa kichwa ambacho kinakuwa kinafikiria vitu ambavyo vya msingi. Sasa unafanya vitu kama vile vinakuwa vitu vya kipuzi. Wewe unaambiwa vipi? Yaani wewe Ahmed Ally anakushawishi sana kuliko Kafu. Kafu ashinda kushawishi wewe kwamba nani una tiketi kwenda Zanzibar, wewe unakuja kuna tiketi ya kwenda Benjamin Mkapa. Ah, waende na kinachonifurahisha mimi. Maana Benjamin itakuwa kama Ujugu Arena. Washatangaza ndio kwa skrini kubwa kwenda kuangalia. Sasa wewe umelipa 500,000 kiingilio, unaenda kuangalia mpira kwenye TV. Hiyo akili.
Kwa hiyo nataka umaanishe mashabiki wanaotoka mikoani wanaenda kuangalia Benjamin Mkapa timu yao ikiwa inacheza New Amaan,
Wanaota wenyewe yaani mshabiki anatoka mkoani, au sio bwana, mtu anatoka Mara, au sio bwana, mtu anatoka Kigoma, mtu anatoka Mtwara, pande zote za nchi hii wanakusanyika Benjamin Mkapa, waenda kuangalia mpira kwenye TV.
lakini wanaichangia timu yao.
Unaichangia timu yako vipi? Je, ulijipanga kuichangia timu? Si maana usijipange kuchangia kwenye dharura. Kuchangia tafsiri yako ujipange mwenyewe, umekusudia kwamba sasa nataka nichangie timu yangu. Kwani si wanapitishaga michango? Kwani Simba wasawi kupitisha makapu kibao watu wanachangia? Nani anaongeaga kuhusu ile michango yao? Lakini huu ni wizi waliofanyika hapa, umefanyika wizi. Sasa kwa sababu umefanyika wizi, tunawaambia walichokifanya sio kitu kizuri. Watafute namna ya kuwaplease washabiki wao. Au sio bwana? Labda ngamia apenye kwenye tundu la sindano safari hii. Ngamia apenye kwenye tundu la sindano, wachukue lile kombe. Labda, japo ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila labda ndio hata watu wanaangalia kwenye TV ya Benjamin Mkapa watafurahi. Labda.
Kelele zimekuwa nyingi, Simba wakiamini kwamba Berkane rais vice wa Kafu Amehusika kwa asilimia kubwa kuhamisha mchezo kuutoa Benjamin Mkapa kupeleka New Amaan kwa sababu ya udogo wa New Amaan.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli, kwa sababu huko CAF ambako anamsingizia huyo rais maskini ya Mungu, ni kweli yeye ndo makamu wa rais, hilo hata alipingwi. Na kama angekuwa anafanya figisu figisu, maana yake siku ile Simba kule kule Morocco alikuwa anakula chuma tano na sio tano tu, maana yake kama zile goli zingekuwa zinakubaliwa ilikuwa zinafika saba. Unajua ubaya wa mpira mguu ulivyo, ukiwa hujaruhusu goli kuna style ambayo unacheza, ukiruhusu goli kuna style ambayo unacheza. Kwa hiyo kadri unavyozidi kulizuia tatizo ndio ambayo matatizo yanazidi kuharibikia, mipango yako inazidi kuharibika. Simba alisharuhusu goli mbili, zimekataliwa penalti mbili za halali, penalti mbili za halali, limekuja kukataliwa goli ambayo ni halali vile vile. Na mbaya zaidi, kocha Berkane ameongea juzi, anasema kitu ambacho kimemshangaza, referees wale ambao walikuwepo officials siku ile walimwambia leo VAR haifanyaje, haifanyi kazi. Kapewa taarifa za maana VAR leo haifanyi kazi. Kwa hiyo refa kocha akawa anajua kabisa leo VAR haifanyi kazi, watu lazima wanacheza mpira ili wapate kushinda magoli yao ya uhalali kabisa. Ila baadaye anakuja kushangaa magoli yake anakataliwa na VAR. Hasa tafsiri yake ni tafsiri yake CAF wameamua kwa ile mechi siku ile kuipa magoli mawili ili mechi ya fainali ya mkondo wa pili ambayo inakuja Zanzibar ionekane kuwa na mvuto. Simba angekula tano siku ile, hii mechi ya Tanga ya Zanzibar ingeonekana kama watu wanaenda kwenye birthday, watu wanaenda kula keki, wakimaliza pale wanaondoka zao. Ile mechi ingeonekana mechi ya kumkabidhi kombe Berkane. Ashachukua chuma tano Simba, angeweza kumrudishia goli tano Sinani Berkane. Ila hizi kelele unazosikia sasa hivi, oh, tunaenda kupindua meza, sikufanya yote kataka CAF. CAF huyu ambaye unamsema kwamba mwenyekiti wake si makamu ndio anabeba si Berkane si hapana, sio kweli, sio kweli. Na ndio wamewabeba wao sasa wasile goli tano siku ile. Lungu tano zilikuwa zinakaa siku ile kiuhalali kabisa. Wewe yule jamu chamu karibia anamkamata mtu kwenye box. Anamshika kabisa mtu mkono mpaka mtu anaanguka. Watu waangalie wao, watu wanachinja wanaondoka zao. Baadaye kuna yule Fondo Malone limeingia ile pale. Baadaye ndani kujivunja yule nani? Hamza, baki Hamza mtaalamu kukimbia mechi. Akiona mechi ngumu tu Hamza anachola. Umeona sio? Ndio hivyo ni michezo yake. Ile mechi ikishakuwa ngumu ndo anachola. Wewe angalia mechi ya Azam Hamza kutoka. Mechi na Yanga Hamza kutoka. Ah, mechi ya Berkane tayari. Yaani yule bwana akishaona leo kuna Shaubea anakuja hapa. Ah, mimi kuonekana nilikuwa kwenye list ya watu kwa watano hataki. Anachola. Umeona? Kwa hiyo baada ya kujivunja Hamza, sasa ameingia Chalala, ameingia yule Fondo. Baada ya kuingia yule Fondo alikaja kumshika mtu kwenye box hizi mbili. Goli lao lile lina kipengele gani? Goli safi. Kamara amepiga bonge moja la pasi. Umeona ile pasi imekuja kutoka ile mambo amefunga kwa technique ability ya hali ya juu. Wewe unakuja baadaye kuja kumkatalia goli lao namba goli offside, offside gani? Wewe mstari wa VAR na kuna kunja kunja kama barabara kwenda Songea. Wewe mstari wa VAR tu unakwenda kona kibao rafiki yangu hivi hela gani? Upuuzi tumefanyika siku ile na Simba amebebwa. Huo ndio uhalisia.
Kama taifa tunapaswa kuungana kwa pamoja. Tulishaambiwa tumshangilie yanapokuja mashindano ya kimataifa, tumshangilie ambaye yule anawakilisha nchi.
Hakuna kuungana. Mimi mambo sio kweli. Sio kweli. Hamna cha kushindana. Wewe FC Barcelona wametoka kuishangilia, kuishabikia Arsenal juzi tu wamecheza na Madrid na Real Madrid. Barcelona. Umeelewa sijui. Hivi nani ambaye Zamalek na nani amecheza Mamelodi Sundowns na nani? Na Ahly. Mtangazaji wa TV ya nani? Mtangazaji wa TV ya Zamalek amevaa jezi ya nani? Mamelodi. Hii ndio football ilivyo. Kuna ubaya gani? Hamna ubaya wote. Ule ndio mpira. Wewe kama una uwezo wa shinda. Yaani mimi kuja kumsupport Berkane siingii pale uwanjani. Umeona? Maana ningekuwa nacheza naingia uwanjani kwenda kumsupport Berkane kwa sababu wanaingia na kwa 12 kwa 16. Mimi nipo jukwani maskini ya Mungu. Naongea sauti haichezi mpira. Hakuna ubaya gani? Hakuna cha kusapotiana. Kwa mambo ya uzalendo, timu yetu ya taifa tunayo. Taifa Stars ndio timu ya wote wa Tanzania. Hiyo Simba ipo kivyao au Yanga ipo kivyao. Kila mtu kivyake vyake. Hakuna mtu kusema uzalendo uongo, huo unafiki.
Mwenezi, Mpanzu amekuwa akiimbwa sana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini tukirudi nyuma kwenye matukio mbalimbali, tukiangalia kuanzia mechi na Stellenbosch, Mpanzu anaonekana anapokutana na watu ambao wanajua kucheza mpira, yani ameonekana kama mchezaji wa kawaida tu kama wachezaji wengine.
Kwanza bidi ujue kwamba Mpanzu amefeli Ulaya. Kwa hiyo ukishasema wachezaji ambao wanajua kucheza mpira automatic, maana yake wanavyojua mpira ni kama wa Ulaya. Sasa kama ukishakuwa tayari kama Ulaya, maana yake Mpanzu hawezi kucheza nao. Lakini vile vile hatukatai ukweli kwamba ameimprove. Yaani kwenye kiwango chake Mpanzu anaonyesha utofauti. Umeelewa? Anaonyesha utofauti japo ndo kama nyoka kabisa. Au sema ukimuona tu ndo utamkimbia, lakini sio kwamba ukimsogelea atakugonga. Hamna. Hata ukimsogelea ukimshika ukamvuta mkia, ana lolote alifanya. Anaruka ruka, anapiga piga chenga mbili tatu, lakini magoli hafungi. Umeona, hiyo ndo kawaida yake. Na hiyo ndo nature ya timu ya mzima ya Simba. Huyo Kibu Denis Prosper kila siku tunajua tu. Yeye kila siku maguvu mbele, akili hakuna.
Umeona sijui hivi vitu tunavijua kila siku vinafanyika. Hakuna mtu asiyejua. Hiyo mistake ya Simba kila siku ili pake ifunge goli, huyu Ateba anabidi apate nafasi 11, apate goli moja, yule nani Mkwaya naye anabidi apate nafasi 10 apate. Kwa hiyo wewe Mosi Simba anabidi tengeneze nafasi mpaka 20 kwenye mechi ili apate magoli mawili. Kwa hiyo ndio maana mtu kama Mashujaa anakuwa mgumu kumfunga mpaka misaada marefari. Wewe mpaka kipa mchezaji wa ndani anakuwa goli kipa nao unashindwa kufunga goli. Wewe utamfunga goli, utamfunga nani? Kwa hiyo kwa mitindo kama hili ndio maana nasema kwamba ukimsema Mpanzu ameimprove, lakini kwa maana uchezaji unaotaka kwamba timu alete tofauti, mchezaji wa mkopo alete tofauti kwenye timu yako wewe, mchezaji umekopeshwa tu, nguo ya kuazima stili makalio. Kwa hiyo ni nguo ya kuazima. Wewe huwezi kukaa kuitegemea nguo ya kuazima.
SGR amechangamka zaidi ya Mpanzu kwenye mashindano ya kimataifa, lakini sasa hivi wako mbioni kutaka kumuongeza mkataba mwingine Joshua Mutale.
Wewe Mutale mwanangu, yaani Mutale kama vile amesema alama za kati, yaani kama vile anaenda na upepo. Mutale alikuwa anaondoka juu mwisho wa msimu huu. Watu hawamtaki. Budo Remo na Azam Complex alivyokuja na ile timu ya Zambia, sio yule ambaye wanamuona pale sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo kinachotokea kitu gani? Kinachotokea wao wanajiona kwamba huyu mchezaji mzuri, lakini mbona hafanyi vile? Ila sasa hivi za kumishoni wanakimbia kimbia. Kwa nini anakimbia kimbia? Tafsiri yake anakimbia lengo lake. Anajua kabisa mkataba unaisha, nataka kusaini tena mkataba mpya. Akipata mkataba mpya anarudi na Budo yule yule, anaendelea kula pensheni zake.
SGR
Anaendelea kurudi yule yule tena. Mnamtukana. Kwa hiyo style hiyo inaonekana ndio style ambayo anakuja nayo. Haiwezekani Mutale huyu amekuja msimu mzima hata kupiga pasi hajui, kutuliza mpira mipira anampita tobo. Eti Mutale leo ndo akimbie namna ile. Kwa hiyo maana siku zote alikuwa anatunza nguvu, lakini ndio amekuja kucheza mwisho wa msimu. Lengo tu pale aje kusaini na atapewa mkataba mpya. Kwa style ambayo anacheza Mutale, mkataba mpya atapewa. Umeelewa? Na kwa sababu wale maajenti wao wanakuwa na akili timamu, wanakuwa na maajenti wazuri. Maana yake pale kazi ipo. Wakimpa mkataba mpya tu anawalisha nywele tena kama kawaida.
mashabiki wao walisikika wakitoa maneno mengi ya kashfa kuudharau New Amani mechi na Stellenbosch, lakini hatimaye wanarudi kule kule tena Zanzibar. Hii inatoa taswira gani? Usitukane matusi mengi kabla hujavuka mto.
Kabla hujavuka mto. Unajua iko hivi. Hizi timu zetu za kulisi hizi ambao ndio watu wamelisishwa hizi timu zao. Hizi timu hizi zina matatizo mengi. Miongoni mwa matatizo ya hizi timu za kulisi ni kwamba wewe mali sio yako. Mali yetu sisi sote, ila wewe tena ndio kwa kuitawala wewe uwanja wewe kama kwako peke yako. Huyu Benjamin Mkapa mali ya ulisi. Mali ile ya ulisi manake Mkapa mwenyewe ndo katuachia mali ya ulisi, vijana wa Tanzania chezeni mpira hapo. Ule uwanja kila mtu wa kwake. Ila huyo Simba naye uchawi nani ndo anaweka yeye mwingi yeye, kila kitu anafanya kitu kingi yeye. Akisema mechi hataki kucheza pale ndo anasikilizwa. Kwa hiyo matatizo yanakuwa kibao. Sasa unaweza au ni Amani Complex. Wewe uwanja wako uko wapi? Nani Bunju? Sasa Bunju ule uwanja. Yaani kabla tukasema tuorozeshe viwanja ndo Bunju nao unakuja mimi kiwanja changu hiki. Bunju huwezi kuwa uwanja. Na ndio uwanja anatangaza uwanja wa Simba, ule sio uwanja. Umeona yale mashamba tu ya watu wamekaa pale wanakaa. Wewe uwanja unakaa hapo unamuona mtu yule kuwepo kule. Haiwezekani, huwezi kuwa uwanja. Uwanja ndio ni Amani Complex. CAF wameupitisha kwamba ule uwanja. Uwanja Azam Complex. Uwanja huu nini hapa? KMC Complex. Uwanja Meja Isamuhyo. Hivyo ndio viwanja vya mpira. Sio uwanja unakuja ule uwanja Simba wamechimba sana ule uwanja. Wamefukia sana vichwa vya paka pale. Ule uwanja kila ukifanyia marekebisho. Ila akicheza Simba tu mechi ijayo, mechi akicheza leo Simba, ikipita siku mbili tatu ikinyesha mvua maji yanakaa. Watu wanajua hii inakuwaje? Ndio maana wamempiga stop. Hivi TFF hawajataka kuambia tu kwamba jamani tunataka kujiandaa na maandalizi ya AFCON. Kwa hiyo wao TFF wamepitisha nini? Habari wamempelekea CAF. Yaani kama vile kuna mtu ambaye anakuzidi uwezo, umeelewa, anakupiga labda. Sasa unataka kumpiga, utafanyaje? Unaenda kumtafuta ambaye anampiga, anayemweza. Unaenda kumwambia mpige huyo. Mpige kwa nguvu. Umeelewa?
Mwenezi, kwa hiyo unataka kusema kwamba bodi ya ligi na TFF imewasakizia CAF?
Bodi ya ligi na TFF haziwawezi. Wamemsikizia CAF sasa. Umeona? Bana huyu asicheze, huyu hapa asicheze huyu. Anaharibu uwanja. AFCON yetu tutakuwa tucheze sisi. Akina Karia wameenda kwa sababu akina Karia wangesema ule uwanja ndo wao ndo wamebariki. Ndio maana kwenye maneno nasikia nakwambia kabisa, mbona TFF na bodi ya ligi hawakutoa maelezo kwamba wameshirikiana na CAF kwenye kukataa ule uwanja? Wanasema CAF wameukataa peke yao. Sio kwamba CAF wameukataa peke yao, ule ni mpango wa CAF na bodi ya ligi na TFF. Wamepitia uwanja mlango wa uwani TFF bana, uwanja uambini wasicheze. Wakicheza watu AFCON itakuwa haichezwi. Watu wataka kujiandaa na AFCON. Hayo mechi ya Simba mechi moja tu unatangaza hapa inaenda kutuharibia tena uwanja. Kwa hiyo ule ni mpango wa CAF, TFF na bodi ya ligi kumkataza Simba asicheze pale. Simba anaharibu viwanja.
Kwa hiyo mwenezi, unataka kusema TFF na bodi ya ligi wanaiogopa Simba?
Asi mbona mechi, kwani unafikiri mechi ya dabi ichezwe kwa mpaka sasa kwa sababu gani? Kwa nini unajua timu ya kwanza kukataa mechi nani? Timu ya kwanza kusema hatuchezi unajua?
Ni Simba.
Simba ndio wa kwanza kusema neno hatuchezi. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndio kwa hatuchezi. Bodi ya ligi asubuhi akasemaje? Mechi ipo, mchana mechi hakuna. Sasa wewe utakuwa kiongozi wa mpira. Kwa hiyo maana kwa mtindo wanashindwa kuimaje? Wanashindwa kuimonitor Simba. Kwa hiyo kwa sababu wanashindwa kuimonitor Simba, sasa kinachotokea ndio iko. Sasa kwa sababu washaona hili kipengele kina mpaka CAF wanahusika, ndio wamempitisha CAF mpira. Bwana akina Motsepe waambieni hapo asicheze uwanja pale hakuna bado. Ule uwanja hujakaa vizuri. Ule mpango nawaambia hawasije wakasema mamake anapiga, tumetumia mawaziri, watendaji wa vijiji, makatibu kata, tumetumia sijui maafisa tarafa. Huyo yote hata kama ukomtumia pale watu washakubaliana nawe pale usizime. Nenda kazime Amani. Na nakuhakikishia mechi hiyo, yani kimecha mechi kwenda Amaan Complex tu. Tayari Simba anaanza mechi 1-0. 1-0 tayari, yani Simba ashachezea 1-0 tayari. Kitendo cha mechi kuhamisha tu kwenda Amaan Complex.
CAF wamerudisha muda nyuma, lakini badala ya saa 12 imekuwa mechi itachezwa saa 10.
Na unajua kwenda mrudisha muda nyuma? Wameona performance ya Kamara kwa mechi iliyopita. Kamara haliwezi kumwathiri jua. Umeelewa sijui? Hata kama ukapeleka mechi saa 8 wale wangezima. Na ndio maana steka wao yule Ivory Coast yule Paul Bassen anaitwa something kitu kama hiko. Yule steka wao yule wamesema mechi hapa atakuwepo. Nafikiri kwa sababu gani? Wanajua huko mtakuwa mechi saa 10 jioni. Umeelewa? Na wale uzuri wao kitu kimoja. Unajua Berkane wanachofanya na staili moja. Dakika 15 za kwanza mpira lazima uone mchungu.
Mwenezi.
Alafu wanatuliza speed kidogo.
Mwenezi.
Unasemaje?
Umemwona Yusufu Dayo?
Oya, kile kitasa baba. Yaani ukisikia stop nda ile, kapteni anavaa usinga ndo anakuwa kama vile. Sio naomba kapteni usinga, kapteni hata afya hana. Kapteni akisukumwa kidogo tu ametoka zake nje. Makapteni gani? Makapteni ndo wale. Unakutana na kapteni unajua yes huyu kapteni. Wewe unaona Usaji Mwaikenda. Akivaa usinga wake anapokuwa anaongoza kwa magoli sasa hivi ligi kuu Tanzania bara kwa namba yake. Kwa sababu gani? Ule ndo tafsiri ya usinga. Sijui umeelewa sijui. Mtu akivaa usinga anakuwa kama vile. Sio unavaa usinga anakuwa kama Stephane Aziz Ki, nafasi 10 haufungi goli hata moja mechi ya juzi. Ila hiyo mechi ya finali sio yake, tuachane nayo. Tujadili mechi ya finali.
Bwana, kuna chuma kingine pale pale katikati kimezima sana. Mtu mweusi huyo. Ile ndo miaka 22 halisia ama
Yaani ukisikia 22 mimi nikwambie kitu kimoja.
sio la Mutale?
Ah we, Budo, mchezaji anakuja na uwalaza. Nywele zimeshaisha kichwani, unaweza kutangaza na miaka mingapi sijui uongo. Mimi nikwambie kitu kimoja. Unaona yule Kamara? Yule Kamara ndio kitu ambacho natamani hata mimi viongozi wangu wa Azam wajifunze kitu kupitia pale. Kwa sababu kile kitu wao walishawahi kukifanya. Kamara ana miaka 22 sasa hivi. Sijui umeelewa. Kamara sasa hivi ana miaka 22. Miaka 22 ya Kamara tafsiri yake nini? Azam tumemchukua mtu anaitwa Kipre Tchetche. Umeelewa sijui? Azam tumemchukua mtu anaitwa Kipre Balou wakiwa na miaka 21, 20 pale. Walikuja hapa na timu yao ya taifa Ivory Coast kuja kucheza mashindano na nakumbuka ile ilikuwa ni Kagame sijui kitu kama iko CECAFA ile, yani mashindano ya Afrika Mashariki fulani alikuwepo pale.
Ya ukanda wa Afrika Mashariki.
Umeona ya ukanda Afrika Mashariki. Wao walikuja kama timu waalikwa. Sijui umeelewa, walikuja Ivory Coast kama timu waalikwa. Umeelewa sijui? Wamekuja hapo mzima Azam tumeona wale wachezaji tumewachukua. Sijui umeelewa sijui, kwa sababu tumewachukua wachezaji wazuri. Sasa nani Berkane wamemchukua yule Kamara katika level hiyo. Katika level ambayo bado mchezaji akiwa bado kijana, akiwa bado anafanya vizuri, ndio amemchukua Kamara. Ndio umri wa kusajili wachezaji. Sisi Azam tunakuwa chukua kina Mbombo. Au sema wachezaji lishajimalizia mpira. Umeona wachezaji tena kucheza ndani unataka kuja kushindana na watu. Level ambayo ameiseti Berkane kwenye ligi ya Morocco ndio level ambayo inabidi tuiseti Azam kwenye ligi ya Tanzania. Tuende level ya juu. Leo hii Wydad Casablanca wanamchukua Stephane Aziz Ki. Hivi wewe ukiambiwa Stephane Aziz Ki mchezaji wa maana? Aziz wewe kwako mchezaji wa maana? Kwa sababu Aziz sio mchezaji wa maana hivyo. Huo MVP mwaka jana naye amepewa, amenyimwa pesa, amepewa yeye mpango maalum. Umeona sisi ndio anapewa MVP. Ufungaji bora tumeona magoli alikuwa anafunga. Magoli penalti zinawekwa penalti 6, penalti 7 wanafunga magoli. Leo hii wanalia eti Charles Ahoua anapewa penalti. Hivi ndio mambo yakifanyika kwa mwenzio unakuwa unalia. Ila akifanyika kwa kwao unafurahia. Aziz Ki amepewa penalti kibao mwaka jana ili ampite magoli Faisal. Umeona mchezaji ambaye anafunga kweli kiaki yaki ananyimwa magoli. Umeona sijui. Kwa hiyo ndio mchezo unatoka kwa mtindo kama huo. Sasa ili inapokuja kwenye swala hizi timu mbili za Kariakoo hili, ugumu unapokuwa, jambo linapokuwa zito. Jambo linapokuwa zito, uwe tafuta watemi wao. Miongoni mwa watemi wao pamoja na CAF.
Kwa kumalizia, unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba kuhusu kulialia? Maana wanaona kama Zanzibar kuna gharama kubwa hivi ya maisha na iko kitu kama wanakikwepa.
Na siku zote kizuri gharama. Boti za Azamu zipo pale, Azam Marine, waende. Watapunguziwa bei. Air Tanzania imeandaa sasa hivi kuna ruti mpya imetangazwa. Yaani sasa hivi kama wiki moja tu. Yaani hao ya Tanzania nafikiri kama wamesoma alama za nyakati. Kama waliyajua. Juzi tu wametangaza ruti mpya. Tanzania Zanzibar to Zambia. Hiyo ruti mpya. Kwa hiyo kama mtu ajisikia kichefuchefu kupanda zile boti za baharini, kapande ndege. Ndege 100,000. Huku chini nasikia wanapigana laki na laki na sabini kwenda Zanzibar na kurudi 170,000. Basi hamna baya, acha watu waende wakacheze kule, lakini wajue tu wanavyoenda wataenda kwa furaha, wakiamini na kupindua meza, ila watarudi kwa huzuni.
Shukrani sana.
Asante sana.